Baga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Ruto amen. O, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na mimi juu sahii nimesikia watu wanaongea vitu mingi. Mimi ndo huwa nasemanga ile kitu ya Raila angefaa kusema na hajapata time ya kusema. Kitu ya kwanza, naomba wabunge wenzangu, tumeteseka na nyinyi juu ya hii gunia na it is high time 2027 sisi kama mayouth sisi pia tusimamishe watu wetu ili tupate mheshimiwa mmoja kutoka kwa hii bunge. Mtu mwenye ukipata shida kama hizi za matanga unaweza kuwa unaipelekea hiyo shida anamaliza. Mimi nimedeclare kusimama MCA Orera Ward na nimejua mutasimama na mimi, nimejua mutasimama na mimi. Kwa hivyo
Na kwenyu game nini imefanyika kwenyu game?
naenda mahali nimepigiwa simu, nimeambiwa ile kiti ndio iko vacant. Nimepigiwa simu hiyo kiti ndio iko vacant. Kwa hivyo ya game iko tight. Ya game yenye kuko ni mtu wa ODM iko tight. Kwa hivyo yenye iko vacant ni hiyo Orera Ward.
Huku hata utapiga kura zako.
Hiyo naenda kuchukua haraka haraka nirudi hapa na uongozi, kwa sababu ticket ya ODM natoka nayo hapa nikienda. Point number one, nataka kuongea hivi. Nimesikia hii mambo yenye inasemekana hapa ati Raila Amolo Odinga ni mgonjwa. Mbuta Lukanzu ndiye anasema hiyo maneno. Watu wenye wanasema Raila ni mgonjwa ni watu wa kutoka hapa juu, hapa kwa koti kubwa.
Wapi?
Hao wenye wanafunga wagedhomo kwa kichwa ndio wanasema Raila amekufa. Mimi nataka niwaambie, leo asubuhi Raila ametolewa akiwa ametoka gym. Raila ametolewa akiwa ametoka gym na ako na six pack.
Mfuana. Leo ni mfuana.
Raila ako safe na Raila ako healthy. Raila ametolewa leo kama ametoka gym na ako na six pack.
Eh, hawa.
Kwa hivyo mzee ako sawa. Koti kubwa wanaombea Raila kifo juu wanasema Raila ndiye amewazoea kuwa president. Sasa mimi nataka kuwajibu watu wa koti kubwa, Raila ako mzima na ametoka gym leo na ako na six pack. Kwa hivyo hiyo mambo yenu hiyo, mimi nawaambianga mwenye atajua kifo ya Raila, Raila hatakufa. Mimi nikikufa nitabebea Raila dhambi yake yote niende nayo mbinguni. Mimi ndio diehard wa Raila Amolo Odinga. Hata saa hii Raila aniambie tu nywele sauce. Ruto ameniambia watu 1,000 wakufe ili nikuwe president. Mimi naenda kulala kwa mguu ya gari ya mbele, gari ianze na mimi.
Wenyewe unakuwa muoga.
Kwa hivyo mimi nataka kusema Raila ako safe. Raila hata aseme sahii watumia wakufe, wakunywe sumu wakufe, mimi yangu nachukua tap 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 tap, mimi ni saa kufa Raila kuwa president. Kwa hivyo mimi sitaki kujali, mi bora tu Raila ameamuka kare na kiwa hai. Hata nimekosa kula lunch na watu wa koti kubwa wanalea, mimi niko sawa, kwa sababu mi najua adui yetu Kenya ni watu wa koti kubwa, na watu wakati wanalea serikali iko sawa.
Na koti kubwa.
Na by the way, nataka kuambia Wakenya, hakunanga serikali mbaya. Nimekuja kugundua hivyo. Serikali mbaya ni ile yenye huko ndani. Kama sisi tumekuanga nje ya serikali, hizo serikali tumeonanga tu ni mbaya. Lakini raundi juu niko ndani ya serikali. Bwana Ruto hata afanye kitu yoyote hii Kenya, hata uze Kenya yote, bora tu niuachie ugali yangu ikiwa imesimama kwa meza, Ruto ako sawa. Koti kubwa wachana nao. Koti kubwa tunataka Ruto akiingia mara ya pili, tutauzia Uganda hapo Mount Kenya. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Hii mambo ya Tanzania ni mambo ambayo watu wanafaa kudebate very soberly. Si ati mtu anakuja hapa kutusi ule mama wa Tanzania. Mimi nataka kuambia wa Tanzania na nataka kuambia wa Kenya. Wa Tanzania wamelemea Kenya kwa talent. Ile talent yenye wa Kenya wameshinda nayo Tanzania ni hiyo ya kutusi wanasiasa. Mimi nimesikia mtu amekuja hapa ametusi president ya Tanzania. Mimi nataka kuambia Mbeumo, ile tu siku utakanyaga Tanzania, Ile siku utakanyaga Tanzania, ile shida yenye iko Kenya, Raila ndiye alileta hii freedom of speech. Ndio kwa maana mnatusitusi wanasiasa, mnawachiliwa hapa na ndevu imejaa avocado. Mimi nataka kuwaambia hiyo ujinga yako ukivuka tu nayo boda, hiyo ujinga yako ukivuka nayo boda, utajua kwa umbwa ni nje. Na ndio kwa maana nasema Watanzania wako juu kwa Wakenya. Watanzania wakigoma tu siku moja, wagonjwa wetu wote wanaweza kufa usiku, kwa sababu fruits zenye tunakula hapa Kenya zote zinatoka Uganda, Tanzania. Nyanya, kitunguu, vitu zote zenye tunapika hapa, mboga zinatoka Tanzania. Kwa hivyo nataka kuambia Mbeumo, Tanzania Nuru Okanga, Tanzania wakigoma Kenya, hata wewe mwenyewe utakufa, kwa sababu utakosa vitu za kukula. Na Kenya tumeongoza kwa mambo ya kutusi wanasiasa. Hata ukiangalia ngoma zetu za Kikenya, hizi ni TikTok tupu. Mimi nataka kusema hivi, Kenya tuko na TikTok tupu. Tanzania ndo ambayo wako na talent. Hata ukisikia ngoma za Tanzania ni ngoma safi, lakini ukienda hapa Kenya, Tanzania mtu akitaka msichana anamuimbia ngoma tamu, ati kasupu mwenye sauti nyororo, unasikia? Ama unasikia ni naye ana kasoro, kwa nini nipashe kiporo, uliniacha chochoro bila ya godo. Ukikuja hapa Kenya, mwanamuziki akianza atichimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo, sauti ya mnyambo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mkenya hawa Wakenya wajinga hawa, mtu hawa Wakenya wajinga, mtu akienda kukatia dem, dem akimkataa, badala bembeleze dem anaanza kutusi dem. Ati unakataa kuwa demu yangu, naenda kuwaroge na kuroga unakufa. Sura mbaya kuliko mbuzi. Taka taka taka. Wakenya ni TikToker tu.
Kama wewe.
Bwana, Tanzania ndio kuna talent.
Ongea na koti kubwa.
Koti kubwa. Mbuta Lukanzu, William Samoei Ruto akikuwa president 2027, Mbuta Lukanzu nauza Uganda. Na mimi nataka kusema mara ya mwisho, nataka kusema kitu moja nikimalizia. Order, nikimalizia. Nataka kuomba William Samoei Ruto 2027 usiniangushe. 2027 William Samoei Ruto, hata kama utapata kura moja, tangazwa na hiyo kura. Rigathi Gachagua akitangazwa, natoka hapa uchi mpaka State House. Ruto, unipe pesa yangu, mimi nirudi South Sudan. Siwezi ongozwa na Gachagua.
Haya, tuko na president katikati yetu.
Nakuja.
President.